أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيده وتخويف وتهديده لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii ya kipekee ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kutuafikia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. La zilna ahya, bado tunapumua kwa sababu tumeona mwaka jana tulivyofunga kwa shida na dhiki kwa kuingia maradhi mabaya min sayyil asqam COVID-19 coronavirus. Ni wengi tulikuwa nao tangia mwaka jana na walitamania leo tuwe nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa kadari zake Allahu Jalla Jalal hajawakadiria leo kuwa nasi. Lakini sisi qudratillahi wa inayatuhu leo imetuchagua, tuko na chungu cha pili au tuna saumu ya pili na pengine wengine wana saumu ya tatu. Sawa bin sawia, leo ni yaum alkhamis, ni siku ya Alkhamis katika nchi yetu ya Tanzania. Waislamu, nina kalma tauajiza, nisichukue muda wenu mwingi kwa sababu mbele yangu na mashehe zangu, niko na walimu wangu na nitafanya introduction kwa ajili yao inshallah. Lakini kalma au kilma ninachotaka kukitoa kwenu ni maneno mawili tu, na hii ndio itakuwa kilma changu. Neno la mwanzo, kibarul ulama wanasema rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa rubba amalin kabirun tusaghiruhu niyya. Anasema amalin kwa ajili ya rubba, wenyewe mnatufundisha mnatuambia ni katika jari hizo, kwa hiyo itakuwa rubba amalin. Rubba ni harfu taklili, baada ya muda mchache ndo rubba. Kwa hiyo huenda muda mchache sana jambo dogo kabisa utakalolitenda likakuzwa sana na nia yako kwa ile ikhlas, au ukafanya jambo kubwa sana lakini likadogeshwa na nia. Kwa hiyo mtenda kheri hachoki, na watu wengi kwa kukosa ikhlas, na wala hatuwadhanii hivyo. Si tunasema dhannu almu'minina khaira, waumini wadhaniwe kheri. Unamkuta mtu yuko msikiti fulani anafanya harakati, kwa sababu ule msikiti tu wanamheshimu. Wakiwa hamheshimu tena haji pale msikitini, kwa sababu hakujua alikuwa anakuja kwa ajili ya nani. Alikuwa akija kwa heshima yake, lakini kama alikuwa ni kwa ajili ya Allah, basi muomba Mungu hachoki. Leo kuna jambo mimi naliona ni tukufu na ni bora, nitalisema, japo kuwa watu wengine mara nyingine wanalichukulia tofauti. Waislamu, huyu ni Sheikh Qattan, ni miongoni mwa walimu wa siku nyingi sana. Na Sheikh Qattani kwa taarifu niliyokuwa nayo pia alisilimu kama mie, lakini Sheikh Qattani Ni katika mashekhe ambao nastahiki hata kumuita baba, kwa sababu mimi nishawahi kupiga goti kwake nikasoma, na simie tu na mhadhiri mwingine maarufu na muhifadhi jina lake, kwa sababu sikuchukua ruhusa yake. Na tunaojuana wengi ni shekhe wetu. Ni shekhe wetu alitusomesha Sheikh Qatani. Na Sheikh Qatani ni shekhe pia alikuwa imamu wangu. Alikuwa imamu wangu kwa sababu kiraa chake ni kizuri, alikuwa akisalisha msikitini Masjidi Kota siku nyingi sana, tokea kisikiti kidogo mpaka kikawa kikubwa. Kwa hiyo katika watu waliomsoma shekhe, na popote nchini nitakapokwenda kufanya dawa, ana fungu lake kubwa tu kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ni shekhe wetu, tushawahi kumtambulisha awali. Lakini pia ni mtu wa harakati, anafanya dawa sana. Pamoja kuwa yeye ni mlemavu wa macho shekhe wangu, lakini innama la ta'malu al-absar, hayatendi kazi macho. Upofu si wa macho, upofu ni wa nyoyo. Macho hana, lakini anatushinda sisi ambao tuna macho. Lakini labda kukosa kwake macho pia ni kheri kwake, amekosa kuona balaa nyingi katika ulimwengu. Kwa hiyo nasema hivi sasa ni kijana wa miaka 30 kuelekea mpaka 30 na, lakini kipindi hicho nilikuwa na miaka takriban 21, 22 au chini yake, nilikuwa tayari nipo kwa shekhe. Kwa hiyo hapa katikati kuna si chini ya miaka 10. Si chini ya miaka 10 shekhe tunamfahamu, na nyuma yake wameondoka mashekhe wengi, lakini yeye bado Allah anampenda akamweka. Na ile nuru ya elimu, wallahi vile ninavyomfahamu kale na leo namuona vile vile, naona hajazeeka, labda sisi vijana wake ndo tunakuwa wazee. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo nalikumbuka, hata yeye atakuwa amesahau, kwa sababu alikuwa akishirikiana na walimu wenziwe, walikuwa wakituhimiza tukikaa darsa, ni siku nyingi pengine amesahau, basi tuwe na udhu. Kwa hiyo mwalimu alikuwa akituweka pale, yeye mwenyewe ana udhu na sisi twachukua udhu. Kwa maana sasa hiyo ilikuwa ni ada. Basi elimu za namna hiyo lazima baraka zipatikane. Ni Sheikh Qatani. Na zamani tulikuwa tukiambiana chini chini, hatukumwambia, sasa tunamuogopa ni shekhe letu. Tulishawahi kusema hizi khutba za Sheikh Qatani za Ijumaa, anasema likulli hizbin bima ladaihim farihin, kila watu na sehemu zao bwana, wanajigamba na ya kwao. Tulikuwa tukisemaga sisi hizi darsa za Sheikh Qatani Dar es Salaam hamna. Kwanza zimekaa kitauhidi, zilikuwa zikituathiri sana, zilikuwa zikituathiri kweli kweli, na Sheikh alikuwa sawa kweli kweli. Huyu ni Sheikh Qatani. Lakini kuna mwingine mwanawazuoni anaitwa Sheikh Haidar. Sheikh Haidar ni shekhe ambaye yeye hajui tu, lakini ashawahi kunitishia kwa kheri. Ashawahi kuninyima raha kwa sababu mtu mzima ni mtu mzima tu. Ni mhadhiri ambaye amebobea katika dawa. Siku hiyo tulienda sehemu inaitwa Yombo huko ndani ndani huko. Basi kulikuwa kuna bwana mmoja akafanya harusi yake. Nikaambiwa leo watazungumza mashekhe wawili, Sheikh Othman Michael na Sheikh Haidar. Sheikh Haidar bwana akashikwa mkono. Alivyoshikwa mkono akapelekwa sehemu ile kuzungumzia lile jambo. Nikasema ya Rabbi, atazungumza nini? Lakini kwa sababu mi naona yeye haoni, pengine nitamshinda. Alikwambia nani maneno hayo? Alizungumza maneno kwanza niliona alininyima sina pa kukanyaga tena. Watu walifurahi, watu walienjoy, watu walicheka. Na miongoni mwa maneno ambayo nayakumbuka kwake, na hata mimi nishawahi kuyaiba maneno yake, alikuwa akisema upole kati ya mama na baba. Mwenyewe atakumbuka darasa hiyo ashawahi kuitoa.
Anasema mtoto akija kwa mama akimuuliza mama hiki ni nini? Mwambie mwanangu hii simu. Atarudia tena mama nini? Simu. Mama nini? Simu. Lakini akija kwa baba, baba hii nini? Atambia hii chuma. Baba hii nini? Chuma. Hii ni chuma. Toka huko. Basi tayari baba atapaniki pale. Haya maneno niliyapenda sana, alitufurahisha. Sasa ilipofika wakati wangu nikasema ehe, leo shughuli pevu. Kwa hiyo ni katika wanazuoni ambao kwa kweli wakitangulia mbele mimi mwenyewe naona pa kupita tena hakuna. Basi tokea siku hiyo nikamfahamu Sheikh Haidar kwa mara ya kwanza, na nikakutana naye katika sehemu kubwa tu za Ijumaa na akituombea na dua, mashallah. Kwa hiyo tuko nao wanazuoni wahadhiri. Manake Abdallah bin Umar alikuwa akisema qiwamul hayati bi arba'in alimun amilun biilmi, maisha yanasimamia miguu minne, miongoni mwayo apatikane mwana wa chuoni mwenye kutendea kazi elimu yake, au ana elimu na wanazitendea kazi. Kwa nini hapa nyuma nilitaja jambo la ikhlas? Jambo la pili ambalo sikulitaja ni yale maneno kwamba afadhali tuuvunje msikiti wa Maka ule kuliko kuvunja moyo wa muumini. Ukiuvunja moyo wa muumini Allah hakuelewi. Kuna watu wanamvunja moyo kidogo Sheikh Othman, na haya nayasema kwa sababu niko mbele ya mashekh zangu. Sisi tumeambiwa taawanu bilbirri wattaqwa, tusaidiane katika mambo ya kheri na uchamungu. Tuliweka vipindi vya sulhu wa sulhu khair au musamaha karim. Ni vipindi ambavyo vinatupotezea time, tulikuwa tukivifanya kwa lillah. Basi kwa kweli vile vipindi vile tukajua tutashukuriwa, tutaombewa dua, lakini tulipata lawama. Lakini bado tunaviendeleza kwa sababu hatuchoki hasa, bado vinaendelea, lakini hatujawa na muda tu kuviposti katika jamii. Tukipata wasa tutafanya hivyo, lakini bado vinaendelea. Jambo la pili, kuna taasisi sitaki kuitaja jina kwa sababu sikuchukua ruhusa yake, ya ndugu zetu wasioona ambao wameamua kusomeshana Qur'ani kwa njia zao. Kwa Tanzania ni mara ya kwanza na wakaeleza malengo yao mazuri kwamba baadaye wasomeshane mpaka mambo ya laptop, kwa sababu upande wa pili wenzetu washaanza. Ni fikra njema. Basi mimi nilichukua online nyingi za Waislamu, na zile online mimi binafsi nikazilipia, japokuwa wale wenye online ni Waislamu hawakusema kwa sababu jambo hili la ndugu zetu Waislamu hawaoni na sisi tufanye sadaka, wala sikuwalaumu, lakini nikawalipia. Kwa hiyo kwa maneno ya kileo ilikula kwangu, lakini sikujali kwa sababu nilikuwa najua njia za kutafuta kheri. Nilikuwa nataka niwaambie tu watu kutoka Amerika, kama Othman Michael ana chochote cha kusaidia, basi tusaidiane pamoja ili msaada uwe mkubwa. Hawa ndugu zetu wasoona, namba zao hizi hapa, nyingine hizi hapa. Basi mimi nikawa nimemaliza huko kwenye magrupu ya wanazuoni. Sasa hawakuona hili la kuwasaidia hawa watu, na wengine mpaka asema ikibidi klipu ile ifutwe. Sijui pale kulikuwa kuna fatha lakini iliwetiwa kasiri pale, yani walitizama zalla, hawakuangalia jambo lenyewe. Na niseme mpaka leo kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akulipeni sana ndugu zangu mliokuwa nje, wamesaidiwa wale kupitia zile namba, lakini wengine wakapitisha bado malaki kupitia kwangu, na wale nikawaita na nikawapa, nikatoa tena klipu na wao. Mpaka dakika hii mimi sina hata shilingi moja, lakini ninazo shilingi kibao za thawabu, na hilo pia lilikuwa nimeridhia. Lakini pia klipu ile ambayo ilitoka, nasikitika, fundi wa mitambo alikuwa hakubobea, lakini yule kiongozi wa wapofu alisema maneno mazuri akiambia dunia, kwa nini mnalaumu, mnarudisha nyuma vitu kama hivi, na wakati tumewaambia mashehe kibao kama tutataja ni aibu, hawakutusaidia hata. Na mtu tukimwambia basi tufeve, anataka iwe ile taasisi ni ya kwake yeye kwa maslahi yake, na wao wanakuwa hawakubali. Mimi niliwaita kwa free of charge na nikawaambia siishie leo, mara nyingine njoeni muongee na Waislamu. Na muadimaya shekhe mmoja nampenda, wacha nimtaje tu jina lake, anaitwa Shekhe Wakati, yuko Ilala.
Ni shekhe mzuri, ni mlezi. Alishawahi kusema, bwana, sisi maimamu tuna roho mbaya. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Asema sasa mtu atoka from nowhere, kutoka njiani tu aja pale asema waumini na njaa, wewe kumruhusu tu aongee na waumini na hutoi wewe hela, kwa nini unazuia watu? Wacha watoe. Kama aongopa hana hela atajuana na Mola wake, lakini hao si watakuwa wamepata thawabu? Hutoi wewe pesa mfukoni, lakini unazuia mtu asiombe msikitini. Sasa na Othman Michael, Mwenyezi Mungu kamjalia anavyo vyombo hivi, na hivi vyombo vina nguvu, vinaenda mbali ujumbe wake. Zile hela mara nyingine hatoi yeye, aseme tu Waislamu wajue kuna ndugu zao. Kwa nini asiseme nalo hilo jamani, lina ugumu gani? Watu wana hali mbaya. Kwa hiyo lile nitake tu kusema maneno mawili kwamba Mwenyezi Mungu awasamee pamoja na mie wale waliotuwekea dhana ambazo si njema, na niseme tena Mwenyezi Mungu awape hidaya. Lakini kama hataki kuwapa hidaya, basi awaoneshe si tuko kimungu zaidi. Sisi shida yetu ni moja, tunajua tukifanya hivi dua zetu zitakuwa makubuli. Na sisi si wachawi, chochote kinachokwenda ni dua tunazomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna la pili muhimu kweli kweli. Lile lilikuwa ni muhimu, lakini naweza nikasema hili ni muhimu kweli kweli. Kwanza tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na huu mwezi wa Ramadhani ni kama zawadi kwetu sisi, na ni mwisho wa mwaka kwa mahesabu ya watu wengi. Watu wengi wananiuliza sana mahesabu. Shekhe, zaka tumpe nani? Tutoe wapi? Mwingine anatoa sadaka wala si zaka. Tuzipeleke wapi hizi? Tufanye nini? Na wengi, shekhe, taka kufutarisha, tufanyeje? Shekhe, kuna mayatima. Hata jana tunapigiwa hasa nchi mbalimbali, mpaka ndani ya nchi kuna watu wana ulaini wa moyo, hawaangalii athari ya korona, na Mwenyezi Mungu kashawafahamisha wao kutoa ndio kheri kwao. Ila wanachopata tabu, na kuwa ni mgumu sana kupokea vitu mimi, kwa sababu huwa sipendi kufitinika. Sipendi kufitinika. Ila jambo la ziada tu jingine, japokuwa nalo sikupenda lifikia hapo. Mara moja tulikusana mashehe wetu, tukakaa nao, tukalishana chakula, tukala vizuri, tukawa tumependeza. Nikaona ni sehemu ya kufurahishana Waislamu. Baada ya baadhi ya mashehe kuondoka, wakasema maneno siku ya amini, ndio kuvunjana moyo kwenyewe kwamba yule bwana alikuwa akitafuta umaarufu kupitia sisi. Sasa nitatafutaje umaarufu kwa kukaribisha nyumbani na sija kuita, umekuja mwenyewe. Hili lilinivunja moyo kwa sababu nilikuwa na mpango mzuri sana na mashehe hawa. Tunajuana wenyewe hali zetu ni mbaya. Huu ni ukweli usiopingika. Na akipatikana kidogo shekhe ambaye ana nafuu, angalau kama mie au zaidi ya mie, yani ni 10 kwa mmoja. Tunazijua hali, wewe ushughulikie ushehe na dunia wapi na wapi. Ndio maana wengi dunia inatukosa, lakini mmoja miongoni mwetu Allah akamchagua akampa fadhila. Sasa ale na ndugu zake awatafute mashehe wenziwe. Sasa na wao wasimvunje moyo, wampende wasimhusudu. Wampende wasimhusudu. Maanake Sheikh Katani bwana, kuna mambo. Kuna mtu mmoja alikuja akaniambia maneno, naye ni shekhe, ambia shekhe fulani usimfanyie tena, wewe ndio ulimfanyia hiki hiki. Nikamwambia usitaje, kakwambia naye. Kaniambia mwenyewe. Sasa kwa nini simfanyie? Ambia basi huyo ndo hasidi kweli kweli. Kwenye grupu letu kasema hivi, kasema hivi. Nilimwambia yule shekhe, hii ni Ramadhani imefika. Mimi kama Othman Michael nikiwa na kitu kidogo chochote nitakiwa na mimi nitoe. Siwezi kwenda kukitoa kwa wavuta bange, kwa watu wema, kwa watu wema. Sasa miongoni mwa vitu vinavyochafua moyo ni kupokea maneno. Ni kuchukua maneno. Sasa mimi usingeniambia, kwa sababu shekhe yule nishampangia mambo yake Ramadhani hii. Usingeniambia ili niendelee kumpenda. Na wewe ukiniletea maneno nitakuwa sikupendi, kwa sababu Mtume kishasema sabbaka man balaghaka sabba, amekutusi anayekuletea matukano. Ungenyamaza nayo tungesalimisha hizi nyoyo. Sasa Waislamu leo, wale watu wote ambao wanapenda sana kheri wasichoke, na mimi pia nisichoke. Naam, Na mimi pia nisichoke, tusaidiane katika jambo la kheri. Naomba mashekhe wetu watupe nasaha kidogo, lakini baada ya nasaha zao niseme jambo. Mashekhe wetu hawa wanafanya kazi ya dawa, kama nilivyokusha kuambieni, wametulea. Pengine miongoni mwa faida ambazo leo nakuleteeni mihadhara ninaoifanya, miongoni mwa watu wengi wameongoka kwa mihadhara ile. Kwa sababu Allah asema qulna amalu, hebu fanyeni kazi kwanza, fasayara Allahu, Mwenyezi Mungu ataiona hii kazi na mtume na waumini. Waumini wanaona pale mtu anapokuambia shekhe, nashukuru bwana tumepatana, nashukuru bwana ndoa yetu imekuwa salama kwa zile nasaha zao. Sasa zile nasaha miongoni mwa watu waliosababisha ziendelee kukua ni mashekhe kama hawa kutulea. Sasa pengine Othman Michael ana 500, hana 1000, lakini na wewe una 500 na huyu ana 500. Tukizikusanya kwa pamoja tuwasaidie mashekhe zetu, kwa sababu mashekhe wetu hawa wallahi, kwanza si vizuri kabisa kuomba hilo, muelewe, na wala wao hawataki hilo, ila tunaona walemavu wengi wa macho wako mtaani wakiomba, mnataka hata na mashekhe wetu waombe. Ile kuambiwa tusaidiane katika wema na uchamungu inakaa sehemu gani? Mnataka na wao waombe mtaani? Sisi hatukubali hata kidogo. Lazima tutetee mashekhe, lazima tutetee walimu, na ndio tumetumwa hivyo. Yule mwanachuoni wa kawaida tu mwenye macho yake ukamsaidia tu akasimama akatoa elimu yake vizuri, wallahi una fungu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, alokuwa na hali ambayo Mwenyezi Mungu hajamjalia uoni wa macho? Si tunawapenda watu tu wakipanda kwenye mimbari, waking'ara, wakitoa aya, wala hatutaki kujua kwamba wamekula nini, nao wana familia, hakuna bachela hata mmoja. Sheikh Haidar kama sikosei ana wake wawili, na Sheikh vile vile kama sikosei. Naam. Kwa hiyo hawa Waislamu tutendeni kheri. Wale ambao watapiga kelele wakaona pengine ikramu zawadi zitakazokuja kwa mashekhe zinakuja kwa Sheikh Othman Michael, shauri yao. Lakini tutapata namba ya Sheikh Haidar, akumbukwe Sheikh Haidar, akumbukwe Sheikh Qatani, tupate nasaha zao kifupi. Lakini hili mlizingatie, tena sio mlizingatie hivi, tunaomba inshallah kwa yule ambaye ameguswa. Mnajua mimi mwenyewe haikuwahi kutokea hata siku moja jambo langu lolote mimi nikalisema, lakini kwa ajili ya kheri ya wengine basi mimi nitasema. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema anayeweza kulibeba jumla jumla mpaka mwisho wa uhai wa mashekhe hawa, wallahi ni jambo la kheri. Kuna watu wana makampuni, kuna watu wana kadha wa kadha. Kwa hiyo shimeni, tutizame Ramadhani yao itakwenda vipi, Idi yao itakwenda vipi, ili wapate utulivu, wazidi kutupa material na ilmu kwa wingi kabisa. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, inshallah khair. Baada ya kuyasema hayo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atupe taufiki na kulipeni kwa kile ambacho mtakifanya. Na jeuri ya kusema hivi kwa sababu msingenionyesha moyo wa kutoa msingesema chochote, lakini mnauliza. Na kwa nini mnauliza? Kwa sababu mnatuamini, na mimi mnajua hata katika mambo ya tiba ni mtu muwazi sana, sina kificho, kwa sababu ile ni ilmu. Tiba yangu kama inatibu tumbo, basi nakuambia kabisa nimechanganya mti huu mti huu. Sipendi kona kona, sipendi kona kona, napenda kuwa muwazi kweli kweli. Na hata katika kona kona tunamaliza hapa hapa kwamba hii ni namba ya shekhe fulani na hii ni namba ya shekhe fulani, na yeye mwenyewe asema sipendi kuzunguka zunguka. Sasa kwa sababu na nyinyi mmeuliza tutoe wapi, toeni huko pia. Kwanza ni kushukuruni ile taasisi mliichangia, alhamdulillah. Na wale mabwana walinipigia simu kwamba wamechangiwa, na mimi nimefarijika kama wamefurahi hata siku moja, sababu ni mie. Inshallah kheri, mimi nitakuwa sijakosa, nitakuwa sijakosa. Kwa hiyo kwa upande wa pili hilo nalo inshallah, sadaka zetu, zaka zetu, ikramu zetu, Ramadhani zetu, basi ni vizuri kweli kweli. Ni juzi tu kuna bwana mmoja alitoka nje mbali huko Marekani, akaleta na maroba mengi ya nguo, akasema shekhe, hizi za takrima hizi za mayatima tunazipeleka sehemu fulani, ziweke hapa, zitachukuliwa, tukuletee na wewe. Lakini mbali ya hivyo bado akasema kuna vifaa Vishanunuliwa malaptopu manini haya kwa ajili ya kazi ya dawa. Shekhe, tukuletee wewe au tupeleke wapi? Unaona maswali haya. Sasa ikiwa mashekhe hatupendani, mara nyingine Mwenyezi Mungu yule unayemchukia ndo anapitisha kheri kama kule. Basi unakuta wewe si mtu wa mhadhara, mimi sio mtu wa Biblia bwana, labda kina Sheikh Haidan. Tuelezane ukweli. Sasa mtu wa Biblia kaniudhi, ufikiri nitapointi pale, hakuna asovunjika moyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwa ile kuwa kwetu na chuki ya ajabu, nyoyo zetu lazima zivunjike. Lakini pia vile vile ukiwa mtu mzima, basi utu uzima una mambo yake. Pia vijana wanaokulia katika dawa, angalia hata umri wao basi. Angalia hata umri wao, angalau uwape moyo tu. Huna la kusema, basi kunyamaza ni kheri kwako kweli kweli. Lakini mimi nasema nawatamania vizuri sana mashehe wote na ndugu zangu wa Tanzania. Nawatamania vizuri kweli kweli. Na niseme tu pia, pengine mkono wangu Mungu kaubariki, watu wametokea kuniamini na wananipenda, mpaka wengine watamani hata nikaishi kwao. Nilienda Kenya kwa dharura tu, hayo mapenzi si ya kawaida. Lakini miongoni mwa kupenda mtu akwambia tu shekhe, nina heka 100 tuzifanyeje hivi? Hizi si ndo za kuwapeleka kwa mashehe wenyewe hawa? Si tunaanza dawa sasa hivi hata tuelewi elewi mambo yanaendaenda vipi. Kwani hawazioni taasisi kubwa kubwa? Wanaziona, lakini Mwenyezi Mungu ana mambo yake. Kwa hiyo tuwe na sifa ya kupendana inshallah khair. Karibuni sana mashekhe, samanini nimeongea kwa kirefu.
Hapa.
Lakini mwisho tutataja zile namba zetu na fundi mitambo utaandika pia na namba za mashekhe wetu. Tuanze na Sheikh Katani, karibu sana inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ndugu zangu Waislamu, awali yote napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kufika hapa kwenye ofisi za Al-Akhi ndugu yangu Sheikh Othman Michael. Lakini pili, napenda nimshukuru yeye pamoja na ofisi kwa ujumla kwa ukarimu wao. Sehemu nyingi ambazo sisi tunaenda walemavu, kwanza huwa tunaambiwa msubiri shekhe nje au msubiri mwenyeji wako nje. Lakini hapa tunalakiwa, tunapokelewa na tunawekwa katika mahala pazuri. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri Sheikh Othman na wafanyakazi waliopo hapa pia. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri kwa huruma zao. Ndugu zanguni, pia napenda kumshukuru Sheikh Othman kwa sababu ya usia alioufanya. Huu ni usia, hakuwa anafanya kwamba eti anaongea mawaidha, alikuwa anatoa wasia kwetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika surati Al-Asri kwamba wal asri, na apa kwa zama za al-asri, innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yupo khasarani, kila mwanadamu ana hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza mazingira. Waislamu tayari ni Waislamu, lakini uumini unatafutwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Hujurat, qalatil a'rabu amanna, walisema mabedui walipokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni mabedui wa jangwani, Waarabu wa jangwani, walipokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tu ya kuwa Waislamu wakadhani ndio tayari wameamini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie, qul lam tu'minu, sema ye Muhammad, kuambia wao bado nyinyi hamjawa waumini. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, na mpaka sasa bado hamjawa na imani, imani haijaingia katika nyoyo zenu. Ili imani iingie kwenye nyoyo zenu, wa intutiu Allaha wa rasulahu, na mkimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, Mwenyezi Mungu hatakupunguzieni matendo yenu kwa chochote.
Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludi yulad ala alfitra, kila mwanadamu huzaliwa na fitra. Fitra ni ile rehma ya mtu kuwa Muislamu automatically. Ndio maana baadaye watu wengine huwa wanawabadilisha watu na kuwatia katika mila nyingine, lakini Muislamu anapozaliwa anazaliwa akiwa moja kwa moja ni Muislamu, isipokuwa uumini unatafutwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sasa vigezo vya mtu kuwa muumini, sifa za muumini katika Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu basi nyoyo zao huwa zinaingiwa na shaka, zinapata hofu kwamba Mungu ametajwa. Na ndio maana hata maswahaba zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakisikia tu ya ayyuhalladhina amanu, harfu nidaa, wataalamu mnatuambia, wanasubiri kuna amri gani inakuja ili sisi tutekeleze. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, imani yao huwa ni yenye kuzidi maradufu. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya yanayofanywa na Othman Maliko mwenyewe au TV yake yalitakiwa yatuzidishie sisi uchamungu, uumini maradufu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao huwa ni wenye kutegemea. Mwisho kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio watakuwa ni waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wana wao daraja mbele ya Mola wao, wa maghfiratun, na msamaha, wa rizqun karim, na riziki iliyo tukufu. Ndugu zanguni, sisi, mimi na mwenzangu Haidar tunafahamiana kwa maana kupata, kila mtu anapata sifa za mwingine kwa namna moja ama nyingine, na sote sisi ni watu wa dawa. Lakini mimi niseme tu kwamba sisi tuna kazi ngumu. Ndugu zanguni, kwa ujumla wake watu wote wa dawa wana hali ngumu, lakini unapofikia hatua wewe unakuwa mlemavu, halafu pia unakuwa ni mtu wa kufanya dawa, unakuwa na hali ngumu zaidi. Ndugu zangu, mimi ni mwalimu, nafanya kazi, nafundisha almadrasati taalimu Ilala Kota, Ilala Boma, unashuka Boma shule, alafu unaingia kwa ndani kidogo Mchikichini. Ndugu zangu, mimi ni mwalimu na watu wanajua. Na nigusia anachosema Sheikh Uthmani, hata mimi pia nimeshaongea na mashehe mbalimbali ambao sipaswi kutaja majina yao, na wengi wameniambia tutakutafuta. Inawezekana mpaka leo bado ananitafuta sijaonekana. Lakini wa Sheikh Uthmani hii kuja kwake ni mara ya tatu. Sio kwamba tuna mradi mimi na yeye tunatengeneza, la hasha, bali anatumia chombo chake kwa ajili ya Allah, walau nyinyi Waislamu msikie muweze kunisaidia. Na narudia tena, hakuna anachokipata Sheikh Uthman kupitia kwangu kwamba eti ana mradi Sheikh Katani, mimi nawe tutengeneze mradi, haupo. Kwa sababu pia Sheikh Uthman mimi na yeye, kabla yeye kuwa na ofisi hii, kabla yeye kuanza maisha ya elimu ya dini, kabla yani kufikia hatua ya kuanza rasmi dawa, mimi na yeye tulikaa mtaa mmoja na mfahamu, ana tabia nzuri, ana tabia njema, ni mkarimu, ni mtu mwenye utu. Kipindi fulani msimuone hivi huyu, alikuwa akifanya akijifunza gereji. Kuna wakati tulikuwa sisi baadhi ya nyakati anatupandisha gari kututoa madrasa kutupeleka msikitini, au kututoa huko anakotuokota njiani na kunipeleka msikitini au nyumbani kwangu. Hizo ni katika huruma ambazo Sheikh Uthmani amekwisha nifanyia mara nyingi sana. Ndugu zanguni, mimi nakuombeni mnisaidie, nisaidieni mimi. Ikiwa mtaleta kwa Uthmani fabiha wa neema, ikiwa mtanipa kwa ajili ya kupitia namba yangu ahlan wa sahlan. Lakini nachokisisitiza ni kwamba mimi ni mwalimu, hizi mvua zinanyesha, Nakaa kwenye nyumba yenye kuvuja. Ndugu zanguni, hivi fikiria kwamba wewe ndio ungekuwa mlemavu kipofu, halafu wewe ndio unapata mtihani huo wa kukaa katika eneo hilo. Ndugu zanguni, kipindi cha Ramadhani vyuo vinafungwa, na kama mnavyojua wazazi wetu ni wazazi ambao mpaka ada watoe mtihani. Vipi sasa mwalimu ambaye ni mwalimu wa madrasa, mwalimu wa chuo, mwalimu kwa ajili ya dini, Ramadhani ndio hivyo vyuo vinafungwa. Je, mwalimu huyu anaishije? Ndugu zanguni, fanyeni kadri mtakavyoweza. Mwenyezi Mungu inshallah akufanyeni wepesi. Mwisho niseme, nimtie moyo al-akhi. Mungu anasema katika surati Tauba, waqul i'malu fasayara Allahu war-rasul wal-mu'minin. Sheikh Uthman, fanya, Mungu ataona, mtume ataona, na waumini kama hivyo wanavyokuletea maswali kwamba tupeleke wapi, tufanyeje. Wao wanaona wanachokifanya, na sisi ambao tunakuja kwako tunaona wanachokifanya. Hakuna siku ambayo unakuja kwa Sheikh Uthmani ukaondoka patufu. Lazima aingie mkononi, lazima aingie mfukoni, aangalie unasafirije. Unakuja hapa kwa kutumia njia unazozijua, yeye anatoka anatafuta usafiri nje, au wakati mwingine usafiri wake anamwagiza dereva mpeleke huyu mpaka anapoishia. Ndugu zanguni, sisi mashehe kuvunjana moyo ndio kawaida. Hata sisi, hata mimi hapo msikitini wakati mwingine nilikuwa naambiwa unataka sifa kwa kusoma sauti kwa kiraa nyembamba, sauti yako inaona unataka sifa, unaleta hutuba, unazitia urembo, unataka sifa. Ndivyo mashehe tunavyopenda kuambiana. Lakini mimi namtia moyo Sheikh Uthman, fanya, Mungu ataona na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Naomba radhi kwa ndugu yangu Haidar kama nitakuwa nimemchukulia nafasi, lakini imenipasa kusema, na ninamtakia kila la kheri Sheikh Uthman. Lakini nasisitiza ndugu zanguni, tusaidieni kwa sababu kiukweli mnao wajibu wa kutusaidia lisail wal mahrum, wanaoomba na wasioomba. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Khairul kalami ma kalla wa dalla, wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Bismillah Haidar.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-azizi fi surati Nahr, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum sam'a wal absara wal afida la'alakum tashkurun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, Allah anatukumbusha katika Qur'ani kwa mujibu wa msahafu niliyosomeshewa mimi ni sura ya 16 surati Nahli, nimesoma aya nambari 78 kwa mujibu wa mwalimu alionifundisha. Katika maneno haya Allah anatukumbusha kwa kutuambia, mimi ndio nilokutoeni ninyi katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa hamjui kitu chochote. Lakini kwa takrima yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mwanadamu awe kitu chochote ingawa hakuzaliwa akiwa chochote wala na chochote, akamjalia nyenzo zitakazokuwa sababu ya kupata kile kitakachomtengenezea thamani, ubora na vile vile kuonesha ukarimu wake. Allah akamjalia usikivu, si tu usikivu, akamjalia kuona, si tu kuona, akamjalia nyoyo za kuzingatia mambo. Lengo na makusudi yote ya kufanya hivi ni nini? La'alakum tashkurun, lengo mpate kushukuru. Hivyo basi, ndugu zangu watukufu wa Islamu, Jambo la kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye katukirimu uhai mpaka wakati huu sisi tuko hai, katika kipindi ambacho wenzetu sasa hivi majeneza yao yanaswaliwa, sisi miongoni mwa hao. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini pia tunamtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika upande wa shukurani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha, anasema hivi: kama ukishindwa kumshukuru mwanadamu mwenzako, haitakuwa rahisi kwako kuweza kumshukuru Allah, kwa sababu mwanadamu ana msaada wa moja kwa moja unaouona kimaada, physically kabisa unauona ni huu, pia hushukuru. Je, Allah ambaye msaada wake huwezi kuubaini ila kwa imani, utamshukuru vipi? Hivyo basi, kwa kipande hiki shukrani maalum ziwafikie kwanza wafanyakazi wa kituo hiki, kwa sababu takrima yao inaonekana tokea na kufungulia geti hapa, na namna wanavyokukaribisha na hata unavyoonyeshwa sehemu ya kukaa, unajihisi kama vile labda wewe ndio umeleta jambo kubwa hapa kuwaletea wao. Hujutii kuwa mlemavu wala hujutii kuja. Hao ni wafanyakazi tu. Lakini sivyo tu, kwa shekhe mwenyewe, Shekhe Othman Michael, sababu za mwanzo mimi kuja hapa baada ya kuniona huko alikoniona, tunakoonana katika kazi za dawa, akaniambia, Sheikh, mimi nakuomba kesho ujitahidi ufike kwangu. Mimi nikamuuliza, saa ngapi wataka nifike? Akasema, shekhe wangu, mimi natamani kuanzia maisha ya asubuhi, kwa maana ya chai tunyoe na mie, na ikibidi chakula cha mchana tulewe na mie, na ikiwezekana na jioni na kadhalika jioni tule wewe na mimi. Ukiondoka pale basi utaenda kuwaona hao utakaowaona nyumbani, wewe ukiwa tayari, mimi nimekula na wewe. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya yanafanywa na wachache sana. Kwa nini? Wengi miongoni mwa wanadamu wamekuwa wakiandamana na mtu kwa sababu ya kitu. Labda anajua mimi nikikaa karibu na huyu biashara zangu zitakwenda vizuri, labda mimi nikiwa na huyu itakuwa rahisi kumfikia waziri fulani, na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini ukweli ni kwamba Allah ndio shahidi, na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ambao wengi wetu imani zetu zimeongezeka, hata siku moja mimi kama mimi binafsi hajawahi kuniambia, bwana, naomba angalau kutwa ya leo ukae kwenye kituo changu ili uwe kivutio kwa wanaokuja. La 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 la. Allah ni shahidi, hajawahi kufanya kitu kama hicho. Na siku moja mimi niliwahi kumwambia kijana huyo, nikamwambia, bwana mdogo, sikiliza nikwambie, usichoke kutufungulia sisi milango hii. Mlango huu naomba uache wazi, sisi tuje hapa mara kwa mara. Na hata kama umehisi umechoka kama binadamu, usionyeshe kama umechoka. Tafuta namna yoyote ya namna nzuri ya kuachana na sisi. Lakini nimemwombea dua kwamba asichoke na asichoshwe na awe mshindi dhidi ya Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu ya utulivu. Unajua kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda, kile unachopata hata kama ni milioni, unajutia hata kuja kuipata hiyo milioni. Utaichukua tu kwa sababu una njaa. Lakini kuna mtu anaweza kukupa kitu huku yeye anajuta kwa kuhisi alichokupa ni kidogo, alafu wakati huo huo anakutaka ni vizuri kama utakuwa unakuja kila siku. Haya si mambo ya kawaida ndugu zangu. Sheikh Othman, naihusia nafsi yangu, naihusia nafsi yako bwana mdogo. We ni mdogo wangu katika kila hali. Kwanza ni mdogo wangu kwa umri, we ni mdogo wangu na wadogo zangu kama wewe kwa umri wao. Lakini pia we ni mdogo wangu, mimi nimetangulia kuishi. Lakini pia we ni mdogo wangu, mimi nimetangulia kuingia katika kazi ya dawa toka mwaka 1997, bado niko kijana mdogo naifanya kazi hii. Hivyo nafahamu changamoto zinazopita, hususan inapokuja swala la kuwa karibu na walemavu. Othman, nataka nikupe mfano. Hawa wanaotembea na mimi hawa, Wakati mwingine wanawaambia nipeleke msikiti fulani, lakini yanayowapata ni makubwa. Wanatuhumiwa na kulaumiwa kwamba hawa au huyu ameongozana na huyu ili tu na yeye kinachopatikana kule msikitini wanagawana. Ndivyo wanavyoambiwa. Na baadhi yao wamedhira, wamesusa, wamesema ustazi, utatafuta utaratibu mwingine bwana jinsi ya kufika msikitini, mimi sitaki kulaumiwa kwa njia ile. Lakini kuna wengine wameamua kuvumilia, ni kama hawa ninaokuja nao hapa, akiwemo Sheikh Rashid. Amevumilia kwa sababu namwambia Sheikh Rashid, utakapoacha au kasusa au ukaona aibu kwa tuhuma ambazo unapewa, hebu fikiria mimi nitaendaje sasa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nachukua nafasi hii kurudia maneno ya Allah aliyosema kwamba neema ni masikio, neema ni macho. Lakini kumbukeni maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu na watazamaji wengine kwa ujumla. Mtume anasema yule ambaye tumempa amenyang'anywa vipenzi viwili, yani macho, kisha akawa na subira, akafanya ibada na kuamini mtihani umetoka kwa Mungu, basi hana jaza isipokuwa pepo. Basi mimi na nyinyi tujiulize, hivi kwani mwenye matatizo ya miguu sio mlemavu? Bubu sio mlemavu? Kiziwi sio mlemavu? Kwa nini priority hiyo ije kwa kipofu? Kwa nini? Ni kwa sababu aina ya mtihani anayopitia, experience anayopitia kwa kutokuona, si jambo dogo. Hebu fikiria ndugu yangu unayonitizama, fikiria ndugu yangu unayenisikiliza, na wote tuliopo hapa. Hivi kuna sehemu ya faragha kama maliwato, lakini inabidi mtu akupeleke tena akusubiri nje. Sehemu ambayo ilikuwa ni ya stara, sehemu ilikuwa ya kujihifadhi. Kila mmoja ana aina yake ya tumbo namna linavyomsumbua. Wakati mwingine unalazimika ukatishe ukidhani kwamba pengine unamchelewesha huyo aliyokuleta, lakini ungekuwa uko wewe mwenyewe tu ungefanya kwa muda ambao unaona kwamba hapa mwafaka. Lakini si hivyo tu, mke wako uliyemwoa unaishi naye miaka 10, 15, 20, lakini mpaka mnashirikiana kwa mengi tu na kulala mnalala pamoja, lakini haumjui. Huo mtihani mdogo? Si mtihani mdogo, humjui. Mtoto wako unafanya tu kuambiwa mtoto huyu kafanana sana na bibi yake, mtoto huyu kafanana sana na shangazi yake, lakini wewe hayo yote huyajui, humjui mwanao, humjui. Sasa hebu nielezeni ndugu zangu, mtu wa aina kama hii ambaye hata kumuvu peke yake kwa mita 5 hawezi, anawezaje kwenda kuendesha bodaboda kupata riziki? Anawezaje kwenda kubeba tofali? Anawezaje kwenda kusukuma mkokoteni apate riziki? Tunaumia sisi. Unajua, tunasoma vitabu, tunafundisha vitabu, tuna hadithi kadhaa tunaziona. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza faida anayopata mtu ambaye kapata riziki yake kwa kutumia nguvu zake na kuvuja jasho lake. Allah anamfutia madhambi yule anayemeza tonge aliyolitafuta kwa nguvu yake, anamfutia madhambi. Tunapoona hadithi kama hii, mioyo yetu inakeleka, kwa sababu na sisi pia tuna wivu wa thawabu, lakini huna jinsi, huna namna. Waislamu, sisi ni walimu. Kama nilivyosema, mimi kila mara huwa nakwenda msikitini au mahali popote penye mkusanyiko wa muhadhara kwa ajili ya kufanya muhadhara. Sasa unapokwenda maeneo kama yale, toa mawaidha utakavyotoa, yawe mazuri atakavyokuwa mazuri, lakini mwisho wa yote unaomba sadaka kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Ujumbe wako wote unayayuka, watu wanashikilia hili la mwisho na kukuchukulia huyu ni muombaji tu. Hivyo hata siku nyingine ukienda, hakuna chochote ambacho wao wanakifikiri, sema huyo kaja kuomba. Jambo ambalo kusema kweli hakuna kitu ambacho kinakera, na simjui mtu ambaye na akili yake timamu akawa anapenda akae anaomba. Jambo linavunja heshima, linaondoa utu. Basi tu, si jambo zuri. Ila sema tu kwamba wakati wewe unaona aibu kwenda kuomba, njaa haikusamee, tumbo halikusamee. Lakini fahamu, tuna familia na sisi tuna watu wanaotutegemea. Binafsi mimi hapa ninayezungumza, Mimi ninayezungumza, Allah ndio shahidi. Wanaonijua wanajua, Sheikh Othman anajua kwa sababu nimeshamdokeza na kishadokezwa na wengine, anafahamu vizuri mazingira yetu. Mimi binafsi kukicha kukicha watu ambao wanategemea riziki ipitie mkononi kwangu ili wao wale wako 22. Mimi mwenyewe 23. Na hiyo imetokana na sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wa binadamu. Umejikuta lazima wawe na mie. Pana wadogo zangu ambao nimeachiwa na marehemu mzee, pana na watoto wangu na wengine, kwa sababu ambazo za kibinadamu imeshindikana kuondoka nje ya nyumbani kwangu. Hivyo basi, ukweli usiofichika, tunaishi maisha ya kidhalili, maisha sio ya kibinadamu, maisha hastahili kuishi shehe au mtu yoyote yule. Analala hajui kesho atakula nini. Hebu amini usiamini, usiamini. Mimi watoto wangu jana wamefuturu uji, na wote wamefunga, wamefuturu uji, lakini sukari ilikosekana. Hakika kabisa. Sio hivyo tu, daku basi ilikuwa ya kubahatisha. Haya ndio maisha tunaoishi, na nje ya mwezi wa Ramadhani tunaishi maisha namna hiyo. Kwa hiyo msaada peke yake ambao Sheikh Othman ameamua na yeye awashirikishe na nyinyi kuhusu sisi ni kutoa airtime katika hii media ili tuweze kuwafikia wengi kwa lengo la kusaidiana na yeye kwenye juhudi anayofanya, muweze kuongeza nguvu ili kwamba tupate utulivu, tupate amani. Hatimaye hata unapokwenda kwenye muhadhara, unapokwenda msikitini, yasijengwe mazingira ya watu kuzuirika ujumbe wa Mungu usiingie masikioni kwa fikira kwamba muda wowote ataomba. Ukianza kuzungumza na kusema jamani mwisho, basi mtu atega sikio, ataka kutaja tatizo gani? Hii ndio hali tunopita nayo. Hii ndio hali tunayoishi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ukweli ulivyo, baadhi ya watu hata ukisema kwamba bwana chukua milioni 5 hii, nenda kafanya biashara, wakati mwingine unalazimika na wewe mwenyewe utoa mtaji ujapo hapo kwenye genge, kwa sababu hawezi. Ndugu yangu, leo mimi ukiniambia chukua milioni 1 hii kaweke genge, hata kama utaenda kunibebea wewe hayo maembe, mimi nitayapima kwa mikono. Bwana, ile embe kubwa sana ile nitaliuza shilingi 200. Ili dogo nitaliuza shilingi 100. Kumbe lile kubwa lenyewe limepauka, halifai hata kuuzwa, takiwa litupwe. Lakini kwa sababu sioni, siwezi kujua. Sisi kazi yetu ni dawa, tutaendelea kufanya kwa sababu ndio kazi yetu. Binafsi wengine sisi ulemavu tumeupata toka tukiwa wadogo. Mimi binafsi nimepata ulemavu toka nikiwa na umri wa miaka 4. Kwa hiyo nilichosoma na ninachoendelea kusoma na kisoma kwa kusikiliza. Kazi ya dawa naifanya kwa kusikiliza, naifanya kwa kuwasikilizisha wenzangu. Allah anasema katika Qur'ani, thumma la tusaluna yauma idhin ani naimi, kisha wanadamu watakuja waulizwe neema walizopewa na Allah walizitumia vipi. Hata kama we huoni, lakini Allah akakujalia neema ya kulegea ulimi wako ukawa unatamka. Kwa nini ukufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Kwa nini ukufanya kazi ya Mwenyezi Mungu? Watu wakaelewa. Na pengine Waswahili wanasema kila kufuli ina ufunguo wake. Yawezekana pengine ungesema wewe watu ndio wangeongoka je? Oh, mimi sikusoma sana. Mbona tayari ya Bwana Mtume ameshaka vizuri maelezo kwamba nifikishieni walau aya moja. Vipi umeshindwa hiyo neema ya kujua aya moja hukupata? Nimepata. Fabi ay ara rabbikuma tukazibani. Basi ni kipi ambacho unachoweza kusema kwamba si neema ya Allah? Ni neema gani unaweza kuikanusha kutoka kwa Allah? Alam naj'alahu ainaini wa lisanahu wa shafataini wa hadainahu najidaini. Okay. Macho tuliyokupa hayaoni, lakini hatukukujalia midomo miwili na ulimi. Utasema nini mbele ya Allah? Lakini tunaifanyaje hii kazi hali ya kuwa tuna mashaka, tuna wasiwasi na maisha? Ndugu zangu watukufu wa Islamu, namalizia kwa kusema tafadhalini, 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 shikweni na mioyo ya huruma na ambayo mnakuaga nayo, basi zidisheni huruma zenu kwetu, ndugu zetu, muweze kutusaidia si tu mwezi huu bali katika maisha kwa ujumla.
Kama alivyosema Sheikh Othman, kama kuna mtu anaweza kalichukua jumla, unaweza kuja kwa Sheikh Othman hapa, utajua utafika manyumbani kwetu kama unataka kujiridhisha, kwa sababu matapeli pia wapo, hatukatai. Lakini ili ujiridhishe, njoo ufikishe majumbani mwetu, uone aina yetu ya maisha, inaweza kukuliza. Tumuombe Allah atupe subira sote. Othman, narudia tena kwako, usivunjike nguvu, usivunjike nguvu, usivunjike nguvu, kwa sababu changamoto ndio kipimo cha kufahamika subira yako. Changamoto ndio kipimo cha kuonekana aina yako ya elimu uliopata inakusaidiaje kupita kwenye ile changamoto. Wanatuambia kwamba kila penye wimbi ndio penye njia ya kupita ili ufike ng'ambo ya bahari. Usiogope, usivunjike moyo, usisite. Allah peke yake, kwa kuwa yeye ndo anajua nia yako, Allah ndo anajua dhamira yako. Shikana na yeye. Namalizia kwa kukupa mfano usemi wa nyumbani kwetu kule nakozaliwa mimi. Kuna maneno yanasema hivi, Sheikh Katwani, unapotaka kujenga nyumba ya njiani, chagua mjengo wako. Kwa sababu unapojenga njiani, kila mtu atatoa aina yake ya maelezo. Hii nyumba ni nzuri, lakini sema vyumba kavifanya vipana sana. Hii nyumba kweli nzuri, lakini sema hivi vyumba kavibana mno vidogo. Halafu hii nyumba nje inaonekana kubwa, kumbe kuna vyumba vitatu tu. Cha msingi chagua wewe aina gani ya mjengo unaotakiwa ujenge. Ndugu zangu, tunakuombeni insha Allah tusaidieni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, si nilishasema ni mashekhe wangu hawa. Wewe unasema unanikubali mimi na mimi nakubali wao. Lakini kila mmoja anamshinda mwenziwe. Alivyoongea Sheikh Khatani unasema Sheikh Haidari sasa atakuwa hana cha kusema. Na mimi ndio nilikuwa napata hapo hapo. Nimefurahi kweli kweli, mashallah. Na nimemisi dawa zao siku nyingi sikupata kuzisikia. Alhamdulillah, zina nuru. Anye wenyewe mmeshuhudia kwa masikio. Watu kama hawa, hebu niambieni fasaha kama hizi. Hamtaki washibe wawe na nguvu. Itakiwa hasa hasa kila mmoja awe na kipando, anapelekwa huku anapelekwa kule. Tusikie maneno yao. Mimi niseme tu, si kwamba kila mmoja anaweza kusema. Si kila mmoja anaweza kusema. Lakini hawa mabwana Mwenyezi Mungu kawajalia ni mafundi wa kusema kweli kweli. Hawa wote kutokana na umri wao walianza kujua kusema kabla ya sisi. Na sisi pengine experience zetu pia ni kupitia wao, na ndio hivyo hivyo. Na ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo sema lisanul hali afsah min lisanil maqali. Lugha ya vitendo ina nguvu, ina sauti kuliko lugha ya maneno. Lakini nimepata faraja kweli kweli kwa maneno ya mwisho mwisho ya Sheikh Khatani. Kwa kweli yale maneno la ansaha abadan, sitoyasahau milele. Mwalimu ni mwalimu tu, leo amenitia nguvu upya. Anasema kumbe mashekhe sisi ni kazi yetu kusemana. Mimi nilikuwa silijui hilo, nilikuwa nikisema nalia. Yamenitia nguvu kweli kweli yale. Na Sheikh Haidari naye sasa hivi nasema alhamdulillah. Sheikh Haidari naye asema aha, ukitaka kujenga nyumba katikati ya njia basi jenga mjonge wako, kwa sababu watu lazima waseme. Haya maneno mazuri kweli kweli, haya yatanisaidia, ni maneno lakini yatanisaidia kweli kweli, nimefarijika kweli kweli. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwanza, nia yangu ya kuwa na nyinyi haikuwahi kuchakaa, ila leo imezidi kuwa mpya sana sana, wallahi alazim. Hata tuwe na shilingi 100, inshallah tutagawana nayo hiyo hiyo. Na mimi naomba msinichoke, kwa sababu kadri mnavyozidi kuja kwangu kuna mambo yanazidi makubwa sana sana. Haya mambo mimi siwezi kukuchokeni hata kidogo, bali nitazidi sana. Sababu Sheikh Haidari alipozungumza hapa nimependa na amesababisha niwapende vijana wangu. Asema tunavyofunguliwa getini. Tunavyofunguliwa getini. Sasa mimi namuomba Mwenyezi Mungu azidi kunipamba na tabia njema, Kwa sababu kuna mmoja alitoka mbali kweli kweli, mwisho wa dunia huko alikuja akanikuta pale ofisini, nikampokea vizuri kwa maneno mazuri. Baada ya pale nikamfanyia dua aliofuata, nikamuonesha na pakulala, kisha akasafiri akaondoka. Lakini alinikuta pale ofisini ghafla bin vup nakula kitu kama embe. Kitu kama embe. Yule ni mtu mwenye heshima zake, hakuhitaji embe lile. Lakini kile tu alipofika kwao alikomenti baadaye na akapiga simu. Wakapokea watu ofisini kwangu, wasema kitu kimoja tu kimenivunja moyo, niliingia shekhe anakula embe hajaniambia karibu. Hajaniambia karibu. Nasema bwana, katika tabia na ukarimu hakuna kitu kidogo. Nikamwambia nitafutieni sasa hivi namba yake, japo naye akasema japo sikufuata embe, mimi nilifuata tiba, lakini nilikuwa nataka aniambie karibu. Kwa hiyo inshallah nashukuru mmezidi kutunoa, na waumini inshallah tukirimiane inshallah kheri, na tuwakirimu mashehe wetu hawa, na tuombeane dua inshallah kheri. Na kwa sababu ya hili na mimi na kwa sababu ya Ramadhani na nasaha za mashehe, fundo langu limeisha. Wale niliosema Mwenyezi Mungu kwa vile wanavyotutia ila awaoneshe kwamba sisi tunafanya harakati yake, asiwaoneshe, awavumilie zaidi, awavumilie zaidi. Dua imebadilika kwa maneno mazuri ya mashehe. Alhamdulillah, wamelainisha nafsi zetu, tutasimama Waislamu na ile musamaha yetu karibu itarejea inshallah, itarejea alhamdulillah. Naomba nipate dua ya mmoja wenu inshallah, tupate baraka zake inshallah.
Tutasoma sote inshallah.
Sote itakuwa vizuri. Basi mimi nitie fatha.
Tutasoma sote. Amina.
Biniyati kaburi wa dhanban maghfuri, zetu ziwe maghfuri, nia zetu ziwe kabuli. Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Amina.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Arrahmanir Rahim.
Maliki yawmiddin.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina ghairi maghdubi alaihim waladdallin.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
Shehe mkubwa ndo huwa anamalizia, ngoja nianze mimi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Amin.
Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita tawallana fiman tawallaita barik lana min alkhairi fima ataita waqina waqfina sharra ma qadaita waqina waqfina wasrif anna kulla sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Amin. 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 Amin.
Allahumma sarif anna sawab ma shi'ta kayfa shi'ta innaka min qadir.
Amin.
Ya ni'mal mawla ya ni'man nasir ghufranaka rabbana alayka al-masir.
Amin. Amin.
Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika fa innaka khairul fatihin. Allahumma rzuqna fa innaka khairur raziqin. Allahumma ighfir lana fa innaka khairul ghafirin. Ya Mwenyezi Mungu ya Ilahi, tunakuomba kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatuna tunamtegemea dhidi yako Mwenyezi Mungu, hatuna tunamtaraji dhidi yako Mwenyezi Mungu. Tunakuomba umjalie Mwenyezi Mungu, mjalie Sheikh Othman Michael pamoja na taasisi yake na kituo chake, wajalie kila la kheri, wamtambue mwenye shari kabla hajawafikia, na wasogezee mwenye kheri ili waweze kuwa karibu naye. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila atakayekubali kuwa karibu na wao mzidishie kila la kheri. Mwenyezi Mungu, yule ambaye utamfanya alainike kupitia maneno yetu, na kwamba mzidishie kila la kheri, mfanyie wepesi, mkunjulie. Na yule ambaye atakuwa mgumu kupitia maneno haya, ya Rabbi, tunakuomba ulainishe taratibu kwa vile ambavyo unajua wewe. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta tajalul huzna idha shi'ta sahala bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Amin.
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu Mola wetu wa haki, sisi waja wako tulio dhaifu na wanyonge, tunanyanyua mikono yetu kwako kwa sababu hakuna wa kumnyanyulia isipokuwa ndio wewe.
Amin. Amin. Amin.
Hakuna wa kutusikiliza isipokuwa ndio wewe.
Amin.
Hakuna wa kutatua changamoto na matatizo yetu isipokuwa ni wewe.
Amin.
Hakuna mahali pa kwenda pa kukimbilia isipokuwa ni kwako.
Amin.
Basi tunaomba utufungulie mlango wako wala usituzuilie.
Amin.
Ya Rabbi, tunaomba ututizame kwa nia zetu, usitutizame kwa madhaifu yetu.
Amin. Amin.
Tuna unyonge mwingi na udhaifu mwingi katika ibada na katika kila jambo.
Amin.
Lakini Lakini angalia usafi wa nyoyo zetu kwa kuelekea wewe. Sisi hatumtegemei mganga wa kienyeji wala yoyote mwingine, bali wewe tunaamini ndio muweza wa kila kitu. Wewe ndio hasbunallah wa ni'mal wakili. Wewe ndio hasbi Allah wa ni'mal wakili. Wewe ndio inna Allah huwa razaqu dhul quwwatil matin. Wewe ndio huwa Allahu bil ibadi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ansurna min kulli bala'i jamia. Allahumma ansurna min kulli shari jamia. Allahumma ansurna min kulli maradhi jamia. Allahumma iftah lana abwaaba alkhairat. Allahumma iftah lana abwaaba alilma. Allahumma iftah lana abwaaba alfahma. Allahumma iftah lana abwaaba rizqa. Allahumma basarta rizqana. Allahumma basarta rizqana. Allahumma basarta rizqana. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'a wa rizqan kamila wa rizqan halala wa rizqan tayyiba wa rizqan baida wa rizqan qariba wa rizqan kathira wa rizqan mubaraka. Ilahi azma albala wa barkha alkhafa wa ankashafa alghitwa wa anqata'a arraja wa dhaqat al-ardu wa muni'at as-sama wa anta almusta'an wa ilayka almushtaka wa ilayka almuawwalu fi shiddati warraha. Ya rabbana taqabbal du'ana. Ya rabbana taqabbal du'ana. Ya rabbana taqabbal du'ana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, shukran sana. Alhamdulillah, mashallah.
Amina.
Mashallah, shukran Sheikh Haidar.
Amina, amina, amina. Shukran.
Shukran sana.
Amina.